Watakaokuwa wanatuonesha. Wanasema benchi la Ulaya lina nafuu kuliko first 11 ya timu nyingi tu za Afrika. Wacha tuone au Liechtenstein watakujaje, lakini nafikiri muhimu zaidi ni kwa Taifa Stars ambao wanaenda kwenye haya mashindano wakiwa wanatafuta matokeo ya lazima ama wakiwa wanatafuta sababu ya lazima ya kuweza kupata matokeo ya msingi. Kwa hiyo hiyo ni kitu bora kuweza kifuatilia hii leo na kuweza kutazama namna gani ambavyo timu hii itakwenda kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri kama ambavyo imekuwa matarajio yetu kwa siku za hivi karibuni. Nina vitu vingi vya kuwa na wasiwasi, lakini watu ni muhimu wakafahamu kwamba hizi FIFA series tofauti na rank, lakini ni muhimu pia kwa ajili ya kutengeneza timu yako ya ushindani wa muda mrefu. Mbona umekaa kama kware wewe? Huyu amekaa kama kware hivi, yaani muda wote anahangaika, sijui ana shida gani. Lakini wakati wanatengeneza hizo timu za muda mrefu ni muhimu pia wakawa wanajaribu kutengeneza ari ya ushindi na ushindani kwa wachezaji mmoja mmoja. Kuna wachezaji ambao hawajawahi kuvaa kabisa jezi za timu ya taifa. Huu ndo wakati wao ambao wanaweza kuendelea kuperform na kuendelea kuizoea jezi ya national team. Kama huwezi kucheza na wale wa China wale na Wamongoli, sina uhakika sana kama nikitumia neno hilo, lakini wale wa China wa pembeni pembeni huko huwezi kucheza nao, huwezi kucheza na kina Liechtenstein, huwezi ukacheza na akina the likes of Rwanda na timu za namna hiyo. Maanake wewe sasa kwako itakuwa ni kazi ngumu kuweza kufanikiwa kudeliver performance iliyo bora.
Sawa, yuko hapa Aishi Manula, tumsikie, then tutakuja kukusikia Cheo Lutengano wakati umeshaka sawa, na tutaambia kile ambacho nakiamini kutokana na mchezo huu jioni ya leo. Aishi Manula kutokea hapo Kigali, Rwanda, maandalizi yenu yamekamilika hasa kuelekea katika mchezo huu?
Nadhani jambo kubwa ni kwamba kujumuika kwangu kwenye timu ya taifa nadhani ni jambo ambalo ni faraja, na kama Mtanzania ambaye najumuishwa kwenye timu ya Tanzania kuiwakilisha Tanzania kwenye mapambano makubwa kama haya, nadhani ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza mpira wa miguu. Lakini pia kama mwalimu alivyosema, amewajumuisha wachezaji wengine ambao hawakuwepo mwanzo, na hii yote kwa ajili ya kutoa nafasi kwa kila mchezaji ambaye ameonyesha kwenye ligi ama sehemu mbalimbali. Madam ni Mtanzania, basi atapata nafasi ya kujumuika na timu ya taifa. Lakini pia kama ulivyosema, kwa wale wachezaji ambao mara yao ya mwanzo, nadhani tuna hiyo room kubwa ya kuzungumza na kwa ajili ya kutiana moyo kwa namna gani bora wanapaswa kufanya. Nadhani hiyo zaidi kwa sababu tunakuwepo pamoja mara nyingi tunazungumza, na sio busara zaidi kuzungumza yale ambayo tunazungumza mara nyingi, lakini kubwa huwa tunatiana moyo na kuelekezana nini bora tufanye kwa kuangalia wao ndo mara ya mwanzo na wengine ni wadogo, kwa hiyo wana safari ndefu ya kuendelea kujifunza na kuendelea kupambana kwa ajili yao, lakini pia kwa ajili.
Yes, huyu ni Aishi Salum Manula akizungumza kitu gani hasa ambacho kwao ni muhimu katika mchezo huu wa leo. Cheo, umepata kumsikia Aishi Manula ambaye amekuwa nje.
Naam.
Yeye anasema kwa kipindi kifupi, lakini sisi ambao ni wadau tunaona ni kipindi kirefu. Labda kipindi kifupi kwa sababu alikuwa anajifua, alikuwa anabadilisha, anatafuta utulivu wa akili na kadhalika, lakini kwetu sisi ni kipindi kirefu
sana. Na bahati nzuri amerudi kwenye muda mzuri ambao Miguel Gamondi anakwenda kuangalia namna gani ambavyo anaweza akaifanikisha timu ya taifa ikawa na kikosi kizuri. Tunakutana na taifa ambalo ndio mara yao ya kwanza wanacheza na timu kutoka Afrika. Kwa hiyo kuna kitu kipi ambacho nao wanakitegemea kutoka ukanda huu kuja kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaitengeneza timu yao. Na nadhani kwetu ni kitu kizuri kwa sababu ninaamini tunakwenda kupata testi mpya kabisa ya namna ambavyo Gamondi anakwenda kuitengeneza timu ya taifa. Amezungumza hapo Aisha, amezungumza Gamondi kwamba kuna wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chao. Tafsiri yake ni kwamba kuna upya ambao unakwenda kuonekana kwenye timu ya taifa. Tumezoea kuiona timu ya taifa ikiwa na kina Mbwana Samatta, ikiwa na kina Msuva, Timu ya taifa ambayo ikiwa na kina Dickson Job, ikiwa na kina Ibrahim Bacca, namna ambavyo ilikuwa inafanya, lakini sasa hivi kuna wachezaji wengi wapya ambao huenda wakiperform vizuri, wakionyesha uwezo mzuri, wanaweza wakabakia moja kwa moja kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kinakwenda kushiriki kwenye michuano ya AFCON.
Yeah.
Na hivi ndivyo ambavyo timu nyingine huwa zinafanya. Wakiwa na mashindano kama haya, wanatoa nafasi kwa wachezaji wengine waonyeshe uwezo ili waweze kuingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kama uwezo wao utakuwa umekidhi vile vigezo ambavyo benchi la ufundi linavihitaji. Kwa hiyo kwa Gamondi ni muda mzuri wa yeye kwenda kuangalia namna ambavyo anaweza akapata nafasi ya kuweza kuwatumia wachezaji wake kutengeneza kikosi cha timu ya taifa. Na kwa bahati nzuri ni kwamba wachezaji ambao wamejaribu kuwaita kwenye huu msimu wengi ni wale ambao wameperform vizuri.
Yeah.
Yaani ni mchezaji ambaye ukiwa unamsikia ni mchezaji ambaye umemuona kwenye ligi amefanya vizuri. Wachezaji ambao wameitwa kutoka nje ni wale ambao mara zote wanafanya vizuri. Kwa hiyo ana kikosi cha wachezaji ambao ni pendwa, na hata ukiangalia sasa hivi waandishi wa habari namna ambavyo wanaizungumzia timu ya taifa, ukiangalia mwitikio wa wadau kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe sasa hivi watu wanaizungumza timu ya taifa.
Yeah.
Na mara nyingi mimi nilikuwa nazungumza kwamba kuna nafasi ambayo timu ya taifa ilikuwa inakosa kuzungumzwa. Yaani tukubali tukatae, mchezaji anavyozungumzwa ndivyo na yeye anavyopandisha thamani ya kile ambacho anahitaji kukionyesha. Sisi tunavyomzungumza kwamba tunahitaji kumuona Musa yule ambaye ametoka Mashujaa, ina maana akija kwenye kikosi cha timu ya taifa atataka kutuonyesha kwamba jamani, hamna Ibrahim Bacca, hamna Dickson Job, mimi naweza nikafanya kile ambacho wakina Hamza walikuwa wanakifanya kwenye timu ya taifa, kile ambacho wakina William Saliba wa Bongo, wakina Wilson Nangu walichokuwa wanakifanya kwenye timu ya taifa kwa muda mfupi, na mimi pia naweza nikakionyesha.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kina Morris Abraham, Msuva hajaenda, mimi nipo, natakiwa kufanya nini ili na mimi niendelee kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Wakina Himid Mao wamefanya vitu gani? Mimi Kevin Nashon natakiwa kufanya kitu gani ambacho wakina Kagoma walikuwa wanagusagusa kwenye timu ya taifa, wajiitwa kina Pipino, mimi natakiwa kwenda kufanya kitu gani kwenye kikosi ya timu ya taifa. Kwa hiyo kuna muda wa wachezaji kuweza kuonyesha uwezo, kuna muda wa mwalimu kuweza kujua ni mchezaji gani, mazingira gani ambayo yatanifanya niendelee kumuita Selemani Mwalimu kwenye kikosi ya timu ya taifa, ni mazingira gani ambayo yatanifanya nivutiwe na kiwango cha Kibabage, niendelee kumwacha Pascal Msindo nje kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Miguel Gamondi anatakiwa kwenda kuyafanya ambayo yatamsaidia. Na leo saa 11 jioni na imani tunaenda kuona vile vitu ambavyo kwa siku hizi 4-5 ambazo Gamondi amekaa na kikosi anakwenda kutuonyesha.
Unajua Liechtenstein sio timu kubwa wala sio timu yenye ubora huo, na haushangai hata kwenye FIFA ranks wapo nafasi ya 205, wala hushangai. Ushindi wao mkubwa zaidi ni wa mwaka 2004 walioshinda mwaka 2005 walioshinda bao 4-0 dhidi ya Montenegro. Lakini kwa Afrika hii itakuwa ni timu ya pili kucheza nayo. Walicheza mara ya mwisho na Togo kwenye mechi zile za kirafiki, lakini hawajawahi pia kushiriki mashindano makubwa labda ya kombe la dunia or wherever. Lakini timu hii pia ina wachezaji wanaocheza madaraja ya chini nchini Ujerumani pamoja na ina wachezaji ambao wanacheza Scotland na Wales. Na nikwambie tu hii ni timu ambayo ina ama hili ni jimbo, ni kama sehemu ya jimbo la zamani la Ujerumani. Ndio maana wao wanazungumza pia Kijerumani. The same kama unavyoweza kuizungumzia Monaco ama Catalonia, ndio mazingira ya timu hii ya Liechtenstein jinsi ilivyojiposition pale nchini Ujerumani.
Jamani.
Ina wakazi 40,000 tu, wala haina watu wengi sana.
Ni kasehemu kachache pia.
Yes, lakini pia wao kwenye mafanikio ya FIFA ranks waliowahi kusogea juu sana ilikuwa ni kufika nafasi ya 118. Kwa hiyo pamoja na kutokea Ulaya, pamoja na kila kitu tunachokizungumza, lakini tukianza kufungwa na timu za sampo hii, maanake sisi michuano mikubwa itatusumbua.
Haipo kiivyo kwenye soka.
Kwa hiyo tunapaswa kuanza kuitumia huyu sikatoka Ulaya na yeye yupo nyuma yetu kwenye ranks.
Yeah.
Si tupo 105 mpaka 10 au unashuka, huyu anakushusha kwenye ranks huyu.
Hivi na tukifungwa hapo tunaweza tukaanguka.
Yaani ogopa sana kucheza na hivi timu sijui Aruba kama hao wa China Aruba. Yaani hao wakikufunga wanakushusha, Makao hao akina Makao wakikufunga wanakushusha.
Makao.
Kwa hiyo yes, lazima hapa ushinde mechi zote ili uokote alama, kwa sababu the way unavyoshinda mechi nyingi ndivyo the way unavyojiweka kwenye nafasi nzuri ya kuongeza alama.
Na tupo kwenye kundi baya, hamna hata kutupandisha.
Lakini kama tunafungwa na Liechtenstein, ni kuhakikishia kwamba tutakuwa tuna njia ngumu. Ingali mimi sitajaji sana kufungwa, kwangu nitajaji sana performance.
Sawa sawa.
Kila ambacho nitakiona. Kuna wakati ambao mwalimu anaweza kukwambia hii mechi hata tukipoteza it's okay. Nataka nione tu wachezaji wangu wanapokea vipi maelekezo. Lakini kwa mustakabali mzima wa FIFA ranking, kwa nafasi nzuri ambayo tunajaribu kuwatafutia wachezaji wetu kwenye baadhi ya mataifa, nafikiri tunahitajika zaidi kushinda michezo hii.
Sawa, saa 12 dakika 56. Wapo baadhi ya wafuatiliaji wetu wanaotufuatilia pale YouTube live muda huu, akiwemo Sarafina, anaitwa Mai Sarafina Douglas anasema mpaka tamati. Juma Semindo anasema morning studio my dada, kila la heri Stars, nafuatilia kutoka Yombo Vituka kwa Limboa. Huyo ni Juma Semindu ndani ya Bao la Asubuhi pale YouTube. Lakini pia yuko hapa Lawrence Mwakalinga anasema ongeeni yote leo ila Yanga bingwa. Haya, haya. Mai Sarafina anamtafuta Juma huku. Haya. Dada Irene, kero yangu gari ya taka inabeba taka nyingi kupitiliza na huwa zinamwagika barabarani, hilo tu. Sawa. Haya, yuko hapa pia Sarafina anasema yupo job. Haya, tuko pamoja mwanzo mwisho. Huyu ni DJ Shabani. Haya, yuko hapa Swaga Boy anasema Yanga bingwa. Isaya Mates wa Geita Stars na watakia kila la heri. Haya, Kilinga Kiula anasema Tanzania hoye. Haya, yuko hapa anasema wachezaji wa Stars jitumeni tupate ushindi na pia mjitangaze kimataifa, ndio nafasi zenyewe. Bao la Asubuhi show nambari 1 ya michezo. Haya, hawa wachezaji wapya wa Stars watumie nafasi hiyo walioipata. Shedrack Machilika anasema leo mpo hewani. Mbona tupo hewani kila siku Shedrack? Shedrack, ulipotelea wapi? Eti producer
Na mimi namshangaa.
Au ametaka tu nongwa.
Shedrack, tumekumisi. Haya, Event Kila anasema morning bao la asubuhi. Mwarabu Brand anasema Mungu awabariki Taifa Stars, japo ameandika kwa Kiingereza. Haya, yuko hapa Bugali Record anasema tupo pamoja kutoka Igunga. Haya, morning bao la asubuhi ni Shedrack. Haya, kila la heri Taifa Stars na uhakika kwa viwango vizuri. Huyu ni Azori. Haya, yuko hapa Lobike Manehemba anasema Yanga bingwa. Event Kila anasema Taifa Stars kila la heri. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wanatufuatilia hapa YouTube na kutuambia kile ambacho wanakiamini kutokana na kile ambacho tunakijadili hapa. Na wakubali sana Bongo FM bao la asubuhi.